Mina mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jatani lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. Ha ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha. Mina mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jatani lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. You will see us win, win. You will see us fly. We are pink ladies, pink ladies.
Ooh. Glasses, glasses, one for Miss Pink, one for the manager, to Miss Pink, and a bottle for us girls.
Thank you. Mm-hmm.
All right. This is to a very, very successful.
Mm-hmm.
First check the paper.
Mm-hmm.
So you wait.
No, kucha, please.
Okay, do it.
Do it.
Why me?
Because you don't have nails.
Yeah.
None told you to put your nails.
Our nails will break.
Oof. Glassy for you.
Yes.
Are we ready?
Yes, sir.
Ooh. Are we scared?
Place it on that side.
No, we just... No.
Oh, Miss Pink goes first to a very successful future.
Yes, please. Mm-hmm.
And to you too,
Uh-huh. Two.
a very fruitful managing future.
Yes.
And to me too.
Ooh.
Cheers.
So to feminism, to the feminine.
To Pink Lady Feminine.
To Pink Lady Feminine.
Mm. Mm.
There is more to go around.
This is some good stuff.
Let me fill it up.
Good stuff.
Hata sijamaliza hii, nishaongezea.
Yes. Sasa tutamaliza saa ngapi tusipoongeza?
Ooh.
Woo! Oh, this looks good.
Ooh.
Yani umenipea job too.
I could bask in this for Mm-hmm.
We're proud of ourselves, yo. Right?
Mm. Mm.
Right? Lakini wewe ulidandia.
Yeah.
Oh wow. Uko na presence nzuri sana.
Asante sana. Na pia uko nayo. So you can just sit down, we get started, so I can help you get your groove on, okay?
Oh, kwa hakuna small talk?
No, we don't do that here.
I could get used to this.
Mm-hmm.
Lakini babes, si uliniambia hujui kama kuna mtu?
Until he asked me out.
Really? After he'd asked me out, na hata nilikwambia.
Lakini hukuniambia ulisema yes.
Really?
Yes.
Really now?
Eh.
No, na clearly nyinyi wawili mnajua venye nyinyi utatua mashida zenu. And let me tell you something. One. None of you gets a guy.
Huh?
None of you gets a guy. Did I stutter? Mm-mm. You might as well get used to it.
Okay. Gen Z?
Yes.
Security?
Oh. Okay, interesting. Okay. Yani Trish, tunaweza afford security.
Oh.
Alafu kesho niko prep room ama tuna change roles kiasi.
Excuse me, naweza toka?
Yes, thank you.
Yes. Thank you so much, asante. No.
Really?
First of all, how are the bookings coming along?
You want to see this for yourself, huh?
Uh-huh.
I check hii list yote.
Wow. Nice, nice. Nasu, have you seen him around?
Usijali, huyo hatoki huku leo.
You're sure?
Yes, I made sure of it. What? Sikumuua? Although,
Gen Z.
Usijali, nishashughulikia.
Wewe ni sawa basi, utanishow.
Pole kwa pressure. Kahawa itakutuliza kidogo. Yeah, you look good. Sasa naweza kuwasaidia labda pengine?
Miss Pink.
Par.
Mhm.
Yaani hata hawezi kamkumitoto amekuja kumuona. Mbona amekutuma?
Hebu muulize bestie.
I mean,
Seriously? Hii kitu inaanza kugive.
It's too much. Msijali, msijali. Sasa Miss Pink ameshikana sehemu, hana muda, isipokuwa mimi niko hapa kwa muda huu. Kwa sababu maswali yenu nitawajibu.
Honestly, mimi nikianzisha kampuni naweza.
Uweze anzisha, ndio maana uweze anzisha, huna kampuni sababu mdomo wako mama. Yaani nyinyi mna audacity sana. Mtoke mtokako mje hapa, mje mniongeleshe ninavyotaka kisa na sababu nawasaidia tu nyinyi. Sasa kitu ambacho hamjui, Miss Pink mimi ndio mwalimu wake ninayefundisha social behavior, akida, taadhima, heshima yote. Na nyinyi watatu tutawasaidia sana.
Okay, chill. Usha make point yako, usitupreachie.
I know.
No, mko na bidii, kibidii tu mna. Kitu hamuna ni heshima ya kuongea na watu wakubwa. Tumeelewana? Lakini mimi nitawafundisha heshima na maarifa na hikma. Niko hapa kwa ajili yenu.
Unataka kuonyesha mlango ama?
Okay.
Security?
What for? What for? Ngoja, ngoja nieleze. Mimi jamani, kwa heshima yote hiyo kujibidiisha niwaombee, alafu manifanye nini alikuwa inafaa kuwa president, vice president.
So, anyway,
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Wanawake hawana busara kabisa.
I got no love for the fakeness.
Yaani nyinyi mnanyoka nyoka kisa na sababu nimeenda kuwasaidia.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Sawa, sawa.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Mkiwa mmevuta vuta mtu muulizeni, muulizeni.
I got no love for the fakeness.
Sio mnamshikashika mtu avuta hivi, anamshika ama anamshona.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Nyinyi ndio wamefanyiwa mainzi.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Leo tu sijawahi kusikia mwanaume.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Wanawake kazi yenu kucheza gololi, lenga lenga.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Leo mnacheza rugby, jimu. Ndio mnakuwa na nguvu nyingi za kuumiza wanaume.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior.
Na kulala nyinyi.
Inferior, you know I'll always be a bit superior.
Hamna lala alafu asubuhi mnakufa.
Get off of me, this ain't no humble brag.
Kwanza mnaolewa na usingizi ama mnaolewa na wanawake.
I want you to hear words, you can say them back.
Angalia sana nafanya hivi.
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Wengine unapigana na mtu unamwachia, anaona umwezi.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Lakini nami siwezi.
I had to do it all myself.
Sasa mambo
Poa.
vipi? Kidogo nataka body check up zile yani inspection. Daktari atamuona. Sasa ukinitolea tolea macho hivyo ndo anitibu au macho yako na x-ray? Nataka daktari mpimwe mimi.
Enda uketi pale nitakuita.
Nataka kusaidiwa ama nataka kuitwa?
Mkubwa.
Niaje?
Poa sana, inakuwaje?
Siku imekuwaje?
Safi sana.
Aha.
Lakini leo imekuwa average weird.
True. Lakini mimi hupenda hivyo. Mimi hupenda tukishughulikia ugonjwa wetu vizuri sana.
Except ule jamaa.
Aha. Oh, yeah. Yule mwenye platelets zake zilikuwa kiasi sana.
Uyo.
Aha.
Leukemia si mchezo bro. Leukemia si mchezo. Huyo amebaki na siku ngapi? Mwezi?
Miezi mitatu. Yeah, hivi is lucky.
Si ndio?
We, tutaongea, acha mimi niingie job.
Sawa. Si tutapatana.
Sawa. Poa.
Safi.
Nani? Wewe ni Asu? Okay. Naweza kukuuliza kuwa una familia ama mtu yote karibu na wewe kama familia ama
Familia, extended family ama nuclear family?
familia yako, una bibi, watoto
Sina extended family wala sina nuclear family. One man show. Sina watoto wala bibi.
na una marafiki ama mtu ambao ni wa karibu?
Pale yale maelezo niliandika pale, mimi ile nyumba nakaa pale, nimeonyesha pale, hiyo ndo nyumba yangu na mimi ndo general manager, naishi one man show family.
Bwana Asu, tumefanya test zote na you have blood cancer.
Ati?
You have blood cancer, yani uko na leukemia. Bwana Asu, utasaidika. Kuna mtu ambaye nitamtuma kwako ili aweze kukuongelesha baada ya hii.
Finished. Kwisha mimi.
Asu?
Yes.
Unaitwa Asu?
Yes.
Unaishi wapi?
Come in.
Doc. Tuko na wagonjwa wawili with the same name lakini waliingia in the wrong order.
What are you talking about?
We have two Asus.
Boy.
Hawa sasa hawa wamekuwa familia yangu kikamilifu. Ni bora tu hawa watu wa kwanza kujua habari zangu mbaya. Cecil, kuna kitu nitakwambia. Unajua mimi kila siku nikiongea vitu hapa kwenye pamoja na nyinyi watu kama ni mchezo, lakini hii sasa hii si mchezo hii. Unajua mimi nawapenda sana, nawapenda. Penda sana, lakini hususan wewe Cecil nakupenda zaidi. Unajua wewe kama kiongozi Cecil, lakini vile hujijui. Ndio ukaona wewe uwe mtu wa kwanza kujua hizi habari. Cecil, mimi kwa saizi ninabakisha siku 20 tu peke yake. Ninabakisha siku 20 Cecil.
Huh?
Yaani mimi nakueleza kuhusu maisha yangu lakini unachukulia kama ambaye sijui ni nini.
Siku 20 zinatosha kubadilisha shape ya any woman in the world.
Yaani baada ya hizo siku 20 sasa ndio mimi.
Baada ya siku 20 unaweza maliza any guy mwenye ajijui. Asu, attaboy. Thank you. Anytime you come to me, unanipatia ideas, you give me amazing ideas, and you know what? That is exactly what I will use to tell madam mwenye anataka ku lose weight. Thank you. Oh, perfection.
Trish, wewe ndio unakaa kuwa una utu na unaelewa kuhusu mtu kuliko mtu yoyote yule. Maisha ni marefu ama ni mafupi? Katika siku 20, Trish, Trish,
Oh? Ni nini?
maisha ni marefu au ni mafupi?
Ah?
Sio ukichukua pewa, wewe ukipewa chukua. Ama
Sawa, hiyo ndio yenyewe, lakini haingiani.
hebu kwanza hebu niambie kati hizi stocks mbili hapa hivi. Gani ndio nakapara? Ah, so unalia nini wewe?
Kwa hivyo mimi nichague stocks.
Ah. Sinataka kwamba unieleze gani hapa hivi kati hizi mbili gani ndio poa hapa?
Sawa, mimi naona kati ya hii na hii.
Lakini hata nakuuliza kama nani? Nakuulizaje na hata una kakitu?
Mimi tushai kuongelea kuhusu tajiri wangu. Unajua pesa ngapi ninazo mimi?
Hauna ene. Mtu ako na kakitu at least yeye unuka ama na yeye unukia kakitu ama tu anakaa tu kakitu. Wewe nothing. Ewa tu.
Gen Z.
Asu, ni nini?
Gen Z. Jamani, yani kusema kweli hakuna msichana ninayempenda moyoni mwangu kuliko yoyote kama wewe. Hapa kwenye mjengo, achana na Diva, achana na Rocky, achana na Ann, nakupenda na nakuenzi.
Ebu nisaidie hiyo drink yangu hapo kwanza.
Sina hamu hapo na chochote.
Nisaidie hiyo drink yangu, Asu. Sisi tunaishi pamoja, nahitaji salamu gani? Nipe. Okay, so Asu. Asu. Okay, so kuna maneno hapa manze mimi sielewi. Unaweza nisaidia kuzielewa?
Steph, kwa sahi Asu, chochote kile ambacho kinahitaji msaada katika hii dunia nitapeana ili dunia iwe na furaha. Niambie wataka nini nikusaidie.
Okay. So msee akisema mwenda tezi na omo, marejeo ni ngamani, my goodness. Inamaanisha nini? Huh? Asu.
Tuache na hayo.
Inamaanisha?
Hayo nitakuja kueleza wakati wake. Sasa kuna mambo nataka tuzungumze.
Asu, umekuja hapa kunisaidia? Enda basi, enda. Kaa usaidia, enda.
Sawa.
Nashinda mwongea Kiswahili kila time na uelewi.
Ann.
Asu. Kuna hadithi niliandika hapa, nataka kusimulia watoto kesho. Sijui kama iko sawa, nataka uniambie.
Soma tu nitasikiliza. Mimi Ann, wewe nitakusikiliza sasa kwa maisha yangu yote.
Okay, sawa. Inasemekana kuwa ndovu akikaribia kufa, yeye hujipeleka kaburini peke yake bila kuita mtu yeyote. Oh. Oh. Hii hadithi inakaa ya kuhuzunisha sana. Watoto wataipenda kweli?
Sasa huyu ni mnyama gani? Asi ndio najua ni mnyama, lakini mbona hana utu? Endelea.
Asu. Naona hadi macho yako imekuwa red. Okay, sawa. Wacha tuchange hadithi. Kuna hii hadithi ingine ya Fatuma na Jini.
Sawa.
Fatuma hakuwa mtoto mzuri. Huh? Hajapenda hadithi yangu?